Kila mwaka hapa Tanzania watoto ambao wanazaliwa na ulemavu au tunasema changamoto za kiafya zinaweza kutibika, ikiwemo miguu kifundo, midomo wazi, ulemavu wa viungo, mtoto wa jicho pamoja na ugonjwa wa mtindio wa ubongo. Wako wengi na ni maelfu. Bila kupata huduma stahiki, watoto hawa hukabiliwa na kunyanyapaliwa, kutengwa na jamii na kuishi na ulemavu wa kudumu. Leo hapa CCBRT tuna furaha sana kwa sababu tunazindua kampeni yetu ya Simama na CCBRT. Kampeni hii itakuwa ni kampeni ya kitaifa inayolenga kuhakikisha hakuna mtoto anasalia nyuma katika kupata huduma za kiafya anazozistahili. Kampeni hii inalenga kurejesha matumaini, hadhi na fursa kwa watoto, sio tu watoto lakini na familia zao kote nchini Tanzania. Kauli mbiu hii si ujumbe tu, bali ni wito wa mshikamano, huruma na uwajibikaji wa pamoja ili kuhakikisha kila mtoto anayezaliwa na changamoto hizi za kiafya zinazoweza kutibiwa anapata huduma bora za afya na nafasi ya kuwa na maisha yenye heshima. Sasa nianze kuzungumzia kuhusu CCBRT. Wengi wetu tunaijua CCBRT, lakini labda tu niseme CCBRT huu ni mwaka wetu wa 32 na tulianza mwaka 1994. Tulianza kama ka group kadogo tu ambao kanatoa huduma za jamii, na tulianza kama timu ya watu 16. Mpaka leo hii CCBRT imekuwa taasisi kubwa, ina wafanyakazi zaidi ya 415 na imekuwa kubwa, inatoa hizi huduma za kibingwa bobezi za afya, lakini ina program mbalimbali na ina miradi mbalimbali. CCBRT sio taasisi ya kiserikali. CCBRT hatuna mdhamini, sio sekta ambayo ni ya kidini. Kwa hiyo sisi tunasema CCBRT ni ya umma. Kuna wanachama ambao wanawakilisha Watanzania ambao ndio wao ndio tunasema wanaimiliki CCBRT. Kwa hiyo kwenye zaidi ya miaka hii 30 ya CCBRT tumekuwa tunaboresha maisha ya watu wenye ulemavu kupitia huduma za afya zinazofikika kiurahisi, huduma za utengamao, elimu, utetezi na ushirikishwaji wa jamii. Kama nilivyosema, kazi zetu zimevuka mipaka ya hospitali kwa kuimarisha mifumo ya rufaa, kutoa elimu ya afya, kufanya huduma za kuwafikia wananchi pamoja na kujumuisha masuala ya ulemavu katika huduma za afya za kawaida. Waingereza wanasema disability is not inability. Haimaanishi kwamba huyu mtoto ambaye amezaliwa na ulemavu hawezi akaja kuwa mtu fulani au hawezi kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo kampeni hii inataka kuwawezesha hawa watoto wenye ulemavu na kusema kwamba wana uwezo mkubwa wakipata matibabu sahihi na wakiwezeshwa. Hakuna mchango mdogo. Nategemea sasa hivi labda Mtanzania hapo alipo anasema sasa mimi sina fedha. Hapana. Simama na CCBRT ni kampeni ya mwananchi yeyote, uwe na shilingi 1,000, uwe na shilingi 5,000, yoyote ile. Tunasema kwamba kwa umoja wetu kama Watanzania tukiamua kutoa tulicho nacho, hata kama ni kidogo, kinaweza kusababisha au kuwezesha mtoto huyu kutabasamu, mtoto huyu kuona au mtoto huyu kusimama. Kwa hiyo mchango wako ni mchango ambao utagusa na kubadilisha maisha ya watoto hawa kwa kudumu kabisa. Nimalizie kwa kusema sisi kama CCBRT tunaomba Watanzania wasimame pamoja na sisi ili kuhakikisha kwamba jamani, hizi changamoto za hawa watoto ambao wanazaliwa nazo wanapata huduma bora hapa CCBRT. Vyombo vya habari Na nafasi muhimu sana kuwezesha hili kufanyika.